Maisha kuna changamoto mbalimbali. Leo hii nakukutanisha na Hamis Kilonzo ambaye yeye alisota magereza zaidi ya miaka 4. Kilichopelekea akakaa ndani kwa muda wote huo ni baada ya kusingiziwa na mke wake kwamba alimbaka msichana ambaye ni ndugu yao. Anasema chanzo cha ugomvi wote huo ni baada ya kumfumania mke wake akiwa na mwanaume mwingine, na inaelezwa yule mwanaume alitaka kufunga naye ndoa. Miongoni mwa siku ambayo hatokaa aisahau ni pamoja na siku ambayo aliachiwa na mahakama mara baada ya kusema hana hatia baada ya upande wa mashtaka kushindwa kuthibitisha tuhuma ambazo zilikuwa zikimkabili. Kutokana na hofu ambayo alikuwa nayo mara baada ya kuachiwa, aliamua kuchukua pikipiki na kukimbia kwa sababu bado alikuwa na hofu ya kwamba huenda akakamatwa tena. Hii ni simulizi ya Hamis kutoka Arusha na mimi naitwa Godfrey Thomas Ng'omba. Tumsikilize alichozungumza pamoja na ushuhuda wake mara baada ya kukaa magereza kwa miaka 4.
Jina naitwa Hamisi Hassan Kilonzo. Kwanza na furaha kubwa baada ya kuwa nimetuhumiwa na kesi ambayo ya ubambikizaji, yaani ya kusingiziwa. Kesi ambayo sikuitenda mimi bali ni chuki za mke wangu mimi baada ya kuachana na kumkuta aliyakuwa kwamba nimemfumania na mwanamume, akaona kwamba haiwezekani nitaamini maisha yake huyu bwana ataenda kuozea gerezani ili mpate kuolewa na mwanamume mwingine. Sasa baada ya kuwa nawasiliana kuhusiana na mtoto, ilifikia mahala mwanaume yule akawa ananitishia na yule mwanamke baada ya kuwa amemoa. Kumbe njama yao ni kumoa. Baada ya kuwa mimi kunileta gereza nani kituo cha polisi, ilifikia kwamba maisha yangu mimi wao walidhamiria kuwa mimi niishie gerezani. Ndio maana wakaweza kunibambikiza kesi hizi, na kesi hii ilifunguliwa mwaka 2017 na mpaka sasa hivi na maana inachukua takriban miaka 4. Kesi ya kwanza niliweza kushinda baada ya kufunguliwa. Kesi ya pili nikashinda. Kesi ya tatu leo ndo nimemaliza kuishinda na ninashukuru Mungu, alhamdulillah, kesi zote nimefuta takriban miaka 4. Na pia nashukuru sana na waheshimiwa waendelee kutenda haki kama walivyonitendea mimi haki baada ya kuwa ushahidi haujatosheleza kuthibitishia mahakama kuwa kunitia hatiani. Mimi nashukuru sana, ni hayo.
Labda na wewe ni mkazi wa wapi?
Kesi yako ilikuwa inahusu nini?
Kesi yangu mimi kwa kulawiti.
Kwamba ilikuwa ni ndugu, jirani au ni watu gani ambao alisingizia ulimlawiti nani?
Hii ilikuwa ni mke wangu. Nilawiti mtoto wa ndugu yake.
Na wewe ni mwenyeji wa wapi? Labda una miaka mingapi?
Mimi mwenyeji wa Arusha. Kesi ya kwanza niliweza kushinda kesi kwa Mheshimiwa Chitanda.
Ilikuwa inahusu nini? Ilikuwa inahusu nini?
Ilikuwa na hiyo hiyo ulawiti.
Hiyo hiyo. Okay. Na kwa kesi ya pili?
Kesi ya pili hivyo hivyo ulawiti. Kesi ya tatu hii hivyo hivyo ulawiti.
Okay.
Sasa ukirudi ni miaka 4 imepita mpaka sasa hivi, na labda mlikuwa umejenga au mlikuwa mnaishi wapi?
Tulikuwa tunaishi hapa Arusha. Baada ya muda niliweza kwenda kufanya kazi Moshi kutokana na taaluma nilikuwa nayo. Hapana. Kutokana kwanza namshukuru Mungu kwanza, kesi hizi ilikuwa ni kubwa sana. Ila mimi nitaondoka na nitamwachia Mungu. Tuweze kufungua fidia. Sababu hata nikifungua fidia hawezi kunilipa.
Sasa hapo utaenda wapi? Kwa sababu ni miaka mingi kidogo, na huko ulipokuwa unakaa labda pengine kuna vitu ambavyo vimeshabadilika.
Mimi ninafika kwanza nyumbani mahali nilipotokea ambapo ni Ngarenaro, naenda kuonana na ndugu zangu na tutakaa chini. Nafikiri maisha yataendelea baada ya hapo.
Na wako mtaani.
Waliweka pingamizi.
Waliweka pingamizi dhidi ya dhamana.
Waliweka pingamizi juu kwa sababu kesi ilikuwa nyingi. Lakini baadaye nilikuja kupewa dhamana. Mimi nikaona kwamba kesi hii haina haja kwenda mwishoni kabisa. Kesi ya mwisho nilipewa dhamana, lakini baadaye nikaona haina haja. Ndugu walikuwa kidogo wana matatizo. Lakini baada ya muda kesi ikawa imefikia, ilikuwa inaongea ikafikia mwisho. Basi na hatimaye leo hukumu ya 21 nimeachiwa huru siku ya Ijumaa. Dhamana niliona haija kwa sababu kwanza ndugu walikuwa wana mitihani mingi, alafu ndugu walikuwa kidogo wako mbali, alafu wengine walikuwa tunawategemea walishafariki. Nikiwa mimi niko kwenye matibabu Moshi, kurudi watu wote washaondoka. Kwa sababu mbaki wachache ambaye ni wadogo ambaye mimi nawamiliki hawezi kuja kutoa dhamana. Kwa hiyo kikubwa nilikuwa nawaambia tu muombeni Mungu. Mungu anashinda kuliko zaidi ya watu wengine. Maisha ya mabusu sio mbaya. Maisha ya mabusu ndio hivyo, mitihani ipo ndani na unapokuwa kule na kuwa ni mshtakiwa, una makosa, unashtakiwa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Maisha kule wenzangu watashinda, na maisha sio mabaya sana, bali ni sehemu ya kujifunza.
Na hakimu aliyetoa hukumu ya kwamba umeshinda ni nani?
Hakimu Muhenga, Mheshimiwa Muhenga amesoma hukumu na ikafikia hatimaye kuona ushahidi wa utoshelezi, upande wa mashtaka umeshindwa kuthibitisha shtaka, basi akaniachia huru. Wito wangu tu Rais Samia atazame watu wanabambikiziwa kesi ni wengi, wako kule gerezani, wamebambikiziwa kesi ni wengi, na watu wamekaa na takriban miaka 10, 8 hawana upelelezi hujakamilika, na ninashangaa sijui ni ndio mtaratibu wa kisheria house au namna gani, lakini kikubwa watu wanateseka na upelelezi, watu wanateseka na kubambikiziwa kesi. Mpaka hivi sasa hivi kuna watu wana miaka 10, 9, 8 hawajakamilishiwa upelelezi, wapo gerezani.
Maana wasije wakaenda kumkamata tena.